Mheshimiwa Asha Mshua, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni zito linalowakuta wasichana wetu haya, linavuruga maisha yao, utaratibu wao na kuleta simanzi na huzuni katika familia, japokuwa kaja kiumbe, lakini kaja vipi na atahudumiwa namna gani? Sasa je, serikali haioni kwamba ni wakati muafaka wa kuwarudisha wasichana hawa wakaendelea na masomo yao baada ya kujifungua kulikoni kuwapeleka kwenye vituo nje ya mfumo rasmi? Kwa kuwa mimba sio maradhi ya kuambukiza, wao walikuwa wakazane kuleta mtaala juu ya ngono, uzazi. Swala langu la pili, je, serikali haioni kwamba kuzuia watoto wa kike waliopata mimba kuendelea na masomo yao na kuwaachia watoto wa kiume waliohusika kuendelea kama vile hawajafanya chochote si ubaguzi wa kijinsia? Waliofanya makosa watu wawili, bakora anapigwa mtu mmoja, kweli hiyo ni haki?
Kwa uzito wa swali hili, Mheshimiwa Waziri wa Elimu mwenyewe Mheshimiwa Profesa Ndalichako, majibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize, nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amelizungumza, ni kweli tumeweka huo utaratibu, na Mheshimiwa Spika, kama unakumbuka, kupitia mradi wetu wa SEQUIP ambao karibu tunaanza kutekeleza, tumeweka pia kipengele cha kuangalia watoto wanaopata ujauzito wakiwa shuleni, na tutaenda kuimarisha vituo vyao vya ambavyo tumevieleza katika jibu la msingi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limekuwa linazungumzwa kwa muda mrefu, na kwa sababu sasa ndio tunaanza kutekeleza mpango mahususi ambao tumeuweka, ningeomba Mheshimiwa Spika tutekeleze angalau kwa kipindi cha mwaka mmoja, huku serikali ikiendelea kutafakari maoni ambayo yamekuwa yanatolewa na wadau, ili tuone namna bora zaidi ya kutekeleza hayo maoni ambayo yamekuwa yakitolewa. Lakini kuhusu swali la pili kwamba kwa nini anayehusika asichukuliwe hatua, Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba mwaka 2016 bunge lako tukufu lilitunga sheria ambayo inatoa adhabu kali kwa watu wowote, mtu yoyote ambaye anajihusisha na masuala ya mapenzi shuleni kwa wanafunzi au mtu ambaye anakatiza ndoto ya watoto wa kike ya kupata elimu. Mheshimiwa Spika, yoyote ambaye anabainika kwa mujibu wa sheria hiyo iliyotungwa mwaka 2016 anapata adhabu ya kifungo cha miaka 30. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi.
TWPG nadhani hili mnapaswa mlichukue kama moja ya achievables zenu za miaka hii mitano, lakini pia kwa sababu waziri alitufahamisha jana kwamba kutakuwa na mjadala unaokwenda kuangalia masuala ya elimu kwa ujumla wake, nafikiri TWPG mngejipanga vizuri ili katika mambo ya msingi mojawapo liwe ni mapendekezo gani mtakuwa nayo kuhusu jambo hili, kwa sababu nafikiri hatuhitaji kusema, nafikiri hata waziri anajua yani ile pasi ya Watanzania inataka nini katika hili. Kwa hiyo inachotakiwa ni msimamo wenu tu ili tufike mahali tuvuke, ili tukishavuka sasa basi tuendelee na mambo mengine. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Captain Abbas Ali Mwinyi.